Tunataka jiji la Dodoma yapatikane maji ya kutosha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia ya kwamba uko mpango wa uchimbaji wa visima ambao ni mpango wa muda mfupi, lakini uko mpango wa muda mrefu. Ni maombi yangu kila anayehusika ahakikishe ameifanya kazi kikamilifu. Na katika kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa sekretarieti yetu, tunataka kuona maji ni kipaumbele katika jiji la Dodoma. Lakini sambamba na hilo, kazi kubwa iliyofanywa na mwenyekiti wetu wa mkoa na kamati yake ya siasa kwenye kushughulikia migogoro ya ardhi, naomba pia iende kwenye kamati zote za siasa nchi nzima. Mwenyekiti Kimbisa amefanya kazi nzuri, wameandika ripoti nzuri, na haijaishia hapo, wamehakikisha wanawasemea wana Dodoma. Nitafarijika sana kwenye ziara zote nitakazokwenda nitakapokuta kamati ya siasa ya mkoa ilishachukua hatua dhidi ya maoneo na manyanyaso katika swala zima la ardhi. Wizara ya TAMISEMI inayo migogoro inayotokana na mipaka. Wizara ya Maliasili inayo migogoro inayotokana na mipaka ya hifadhi, na wizara yenyewe ya ardhi inayo migogoro ya ardhi. Chama kinamtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndani ya miezi 6 awe amesimamia na kuratibu kikamilifu kuondoa na kufuta migogoro yote ya ardhi inayopelekea wavuvi, wakulima, wafugaji na wananchi kuteseka chini ya ardhi yao. Najua mnaniangalia mnasema umri huu sio mimi, ni Chama cha Mapinduzi.
Nimetoa shule ya msingi, watoto wanasoma, lakini cha ajabu nimepewa viwanja 8. Leo wanasema ukienda huko utapigwa. Ninarudi hapa Makonda, nimekuja kukaa hapa, nimetoka jiji. Hebu nenda uone utapigwa. Na nimetoa eneo la shule, nimejenga shule ya Nkungu ya msingi.
Mheshimiwa, sisi tunasumbuliwa na kero moja. Biashara zote za bidhaa za mali ya kuoza huwa tunalipa ushuru tu. Tanzania nzima, mageti yote. Tukifika getini tunawakuta watu wa ushuru wanataka tutoe risiti ya ushuru, tunatoa. Lakini pia tunakuta watu wa TRA wanatuomba risiti ya mwenye gari, tunatoa. Lakini geti lako la Migoli linatuamrisha tena tuwe na risiti ya usafirishaji, yani tuwe na leseni za usafirishaji.
Wamemwambia atafanywaje? Baada ya mkutano wangu huu naongozana na bibi twende naye jiji wakatupige wote. Kama mkuu wa mkoa akitaka kutufata atatufata, lakini mimi na bibi tunaenda kwa niaba ya chama, tuone nani anaenda kukipiga Chama cha Mapinduzi.